Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Ruvushooting, ambapo mchezo huo ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama umekubali ushindi wa Simba siku ya leo dhidi ya Ruvushooting, hebu gonga like hapo chini, kisha tuende sawa, kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa eneo gani, ni nchi gani, ni mkoa gani, tuambie katika session ya comment hapo chini. Type neno lolote kuhusiana na Simba jinsi ulivyoikubali siku ya leo. Simba siku ya leo, kocha Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania ameanza majukumu yake ya kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Simba na amefanikiwa kuondoka na alama 3, huku Simba Sports Club wakirudisha confidence ya wachezaji kujiamini uwanjani, ambapo Simba siku ya leo ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao la kwanza baada ya kazi nzuri kufanywa na Bernard Morrison kupiga kona safi dakika ya 17, mchezaji Meddie Kagere akaiandikia Simba bao la kwanza, na dakika ya 36 baada ya kazi nzuri tena kufanywa na Bernard Morrison kumwasistia Dennis Kibu, huku Dennis Kibu akipiga shuti na golikipa wa Ruvushooting Boniface Makaka kautema, na kwa sababu Meddie Kagere alikuwa katika eneo sahihi, dakika 36 akaiandikia Simba bao la pili, na dakika ya 44 kabla ya kwenda kipindi cha kwanza, baada ya kazi nzuri kufanywa na Dennis Kibu kisha kutoa pasi kwa Shomari Salum Kapombe, aliweza kupiga krosi kisha Meddie Kagere akaugusa mpira kwa kisigino na Dennis Kibu akaiandikia Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba Sports Club walikuwa wakiongoza bao 3-0 ikiwa ni half time. Katika kipindi cha pili Simba alirudi kwa kasi, na kwa upande mwingine timu ya soka ya Ruvushooting wakarudi kwa kasi pia, lakini Ruvushooting ndio waliokifaidi kipindi cha pili baada ya Elias Maguli dakika ya 71 kuiandikia Ruvushooting bao la kufutia machozi, na linakuwa bao la kwanza kwa Aishi Salum Manula kufungwa katika Vodacom Premier League, ambapo mpaka sasa amecheza michezo 6, ameruhusu goli moja, kwa maana kwamba ana clean sheet 5, huku mchezaji Edward Erasto Nyoni dakika ya 72 aliweza kukosa penati baada ya Dennis Kibu kuchezewa rafu kali ndani ya boksi na Boniface Makaka golikipa wa Ruvushooting akaweza kuisevu penati iliyopigwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, maasimu kabisa wa Simba Sports Club, ameweza kutoa neno kuhusiana na ushindi wa Simba. Cha kwanza ameweza kujivunia kwamba Yanga ni timu kubwa katika bara hili la Afrika. Ukiangalia Yanga ina mashabiki wengi, Yanga inapendwa kuliko Simba Sports Club. Manara anasema hivi: duniani hakuna watu waongo kuzidi Makolo, akimaanisha Simba ni waongo. Yaani pamoja na taaluma na maarifa yangu eti walinituma nidanganye nchi hii, wao ndio klabu kubwa. Mungu wangu, hata ukucha haiwezi Yanga Afrika. Yaani kila nikikutana na wabongo 10, 9 ni mashabiki wa mabingwa mara nyingi zaidi wa taifa hili linaloongozwa na Field Marshal Samia Suluhu Hassan. Kiufupi, 90% ya wafuasi wa soka nchini ni Yanga lia lia. Nilikuwa najishaua tu kama nazi korona, kelele kibao ila maji matupu. Ah, Mungu wangu we, nilikuwa nafanya nini kwa Makolo siku zote au nililogwa? Alhamdulillah, nao nipo sehemu sahihi zaidi na tupo wengi. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvushooting. Bwana, kutokana na kijembe ambacho Manara ameweza kukisema, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kwa hiki ambacho amekisema Manara? Tunakumbusha tu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasema kwamba Yanga Sports Club ndio vinara wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Yanga kwa upande wao wana alama 15 kwa sababu wameshinda michezo yote, na siku ya kesho watakuwa dimbani kumenyana na Namungo, huku Simba wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6, mchezo mmoja zaidi ya Yanga. Wao wana alama 14, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo minne na kushinda mabao 6. Kwa mara ya kwanza Simba siku ya leo anashinda magoli mengi chini ya kocha mpya. Tuambie kwa upande wako umemkubali vipi kocha mpya wa kikosi cha Simba Pablo Franco Martin? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.